Jumatatu tarehe 15 mwezi huu, Josephine Kabura aliwasilisha taarifa ya kiapo katika Mahakama Kuu. Taarifa hiyo ilikuwa na maelezo ya kushangaza yaliyoibua tumbo joto kwa wingi na maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi. Taarifa hiyo inaelezea kuhusu jinsi waziri wa zamani wa ugatuzi Anne Waiguru na maafisa wengine walivyoandaa njama katika shirika la huduma ya vijana kwa taifa NYS kuiba shilingi milioni 791 kutoka shirika hilo. Kufuatia taarifa hiyo, EACC ambayo ilimwondolea lawama Waiguru kuhusika na sakata hiyo ilimuita Kabura kuangazia zaidi kuhusu madai yake. Alitarajiwa kufika katika ofisi za tume hiyo saa 4 asubuhi Alhamisi. Hata hivyo, muda mfupi kabla ya kutarajiwa kuwasili, mawakili wake walipiga simu kwa ofisi za tume hiyo wakiomba msamaha kwa niaba ya mteja wao kwa kutoweza kufika. Msemaji wa EACC Kairichi Marimba alithibitisha kwamba mawakili wa Kabura waliomba kuahirishwa kwa mahojiano hayo wakisema mteja wao anaugua. Kulingana na Marimba, tume hiyo ilikubali ombi la Kabura, lakini wanamtaka afika katika ofisi za tume hiyo siku ya Jumanne wiki ijayo. Itakumbukwa kwamba Kabura hakufika mahakamani kwa kutajwa kwa kesi yake, huko mawakili wake wakisema anaugua. Eric Biegon nikiripotia Darubini ya Channel 1.